Okay, so tunaenda kuangalia wimbo huu na wimbo huu umefanyika kwenye ufunguo A, sawa. So major scale ya A tuna A kama namba 1, B ni namba 2, C sharp ni namba 3, D ni namba 4, E ni namba 5, F sharp ni namba 6, A flat ni namba 7, kurudi A, sawa. So nitaanzia hapo kwenye huo wimbo wenyewe ambao ni Lango, cause ilikuwa ni series ya nyimbo nyingi kidogo. Yeah, so tuna kitu kama hichi.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote hai kwako Bwana Yesu. Oh,
So nikianza na chorus, sawa, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake, sawa. Then lango lango lango, sawa, li. So binafsi approach yangu naweza kusema hiyo lango inapoanzia ni one chord, sawa. So kuna hiyo melody lango ndi, sawa, ambayo unaweza ukawa tu kwenye one chord ambayo ni major 9, sawa. So tuna A major 9, so lango ndiye, sawa, alafu Yesu inaenda 4 ambayo ni pia D major 9, sawa. So lango ndiye Yesu Bwana naenda 3, but nafanya hii melody ambayo ni 7 1 kwenda 5. So lango Yesu kwenda 3 ambayo na hiyo chord. So again Bwana kwenda 6 ambayo ni minor 9 chord, alafu 7 kurudi 1 ambayo ni major 7 chord. So alafu wote waingie, naenda 2 ambayo ni dominant 7th, B dominant 7th, alafu 7 tena, sawa. So sawa, hizi ni basic chords. Then lango lango, kwa hii version imeanzia 6, sawa, ambayo ni minor 9, alafu naenda 7 lango, alafu flat 7, alafu binafsi naenda 3 ambayo ni minor 11 chord ya C sharp. Right hand yangu ni kama nimeshika A flat minor 7, alafu huku nina C sharp minor triad, I mean minor interval ya third, minor third interval kama minor triad, sawa, kutengeneza minor 11. So lango 7, alafu flat 7, alafu 3. Okay, so nikishatoka 3 naenda 6 kwenda 2 kwenda 4. So hiyo 6 nafanya sawa over F sharp, sawa, alafu nafanya nikiwa nimehold hii note, sawa, alafu na huku left hand nafanya hivyo, so kwa taratibu, alafu sawa, ambayo inatengeneza hiyo diminish ambayo ina lead kwenda 2 ambayo ni B minor, then I change kwenda 4 ambayo inakuwa ni, unaweza ukasema ni D6 D minor 6, sawa. So lango la sawa ni li ambayo ni 1 over 5 li wa, anaweza kafanya wa zi. Sasa kwenye hii approach nimefanya kama turn around, so wazi naenda 4 nafanya hivyo, sawa, kwenda 3. Kwa hiyo right hand nafanya sawa, alafu kuna tembea 4 3 kwenda 2, so sorry tena, alafu kwenda 5 5 au kurudi 1 1, naweza rudi ambayo ni sus, alafu ndo nikafunga. So chorus. Sawa, hebu tuendelee mbele.
Ima tugutui hekasi shetena analabakada lango
So progression ambayo unaweza ukaitumia kwenye verse inaanzia 1, sawa, ambayo pia unaweza ukafanya ile ile major 9 kwenda 7, alafu kaenda flat 7, sawa, alafu 3 kama kawaida ya fungwa sas liki fungwa, sawa. Sawa, hapo unaweza ukafanya hiyo arpeggio ya 5 1 2 3 ya G, sawa, hizi note, sawa. So alafu naenda 3, so unaweza ukafanya 3 2, so nikiwa 4 napita flat 5 kwenda 5 fungwa, unaweza ukaenda 3 kwenda 5 Ambayo hiyo ni kama turnaround. Alijafungwa 6 2 5 kurudi 1. Sawa, ambayo nimeja 7. Okay.
Likifungwa liki. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu hapa
So kwenye 1 likifu, hicho ni kitu ambacho nimezoea kukifanya, flat 7 6 flat 6, huku nakuwa na A kwenye hii inversion, first inversion, then I drop these two. So nilikuwa hapo, so likifu mara. So not every time utakuwa unafanya hivyo, but likifungwa mara mo, sawa, ali, sawa, this diminished chord kwenye 6 lita, sawa, 2 4 4 ngu 1 over 5 li wa, sawa sawa. Okay. Kuna kitu nilikuwa nafanya so kwenye chorus hapa. Sawa, so lango ndiye Yesu Bwana, wote wa hapo ndiye kwake. So nafanya this approach ya kwenda 5 1 7 6 5 flat 6, I mean flat 5 kwenda 5. So alafu right hand, so grace notes, so flat 5 yangu hiyo, alafu 5, sawa, alafu naweza fanya ambayo ni huku nakuwa na 4, huku nakuwa na 6, right hand, alafu left. So sawa, alafu kwenda lango lango naenda 7, simple stuff, 7, so 7 3, alafu 6 kwenda 6. So go lango la kama kawaida. Okay, tumalizie.
wamealikwa na ndugu zao na walikuwa hata hawana mpango wa kuja, wanatamani kumpa Yesu maisha yao.
So
Lango ndiye.
unaweza ukafanya 6 7 kwenda 1, sawa, 4
Wewe kama umealikwa kuja hapa Mlima Msayuni siku ya leo, haya mambo yote yanayotokea ni kwa ajili ya Yesu ambaye ndiyo lango.
6 hapo
Pita hapa mbele na una uhakika haujampa Yesu maisha yako.
7 flat 7 Usiende 7 3 6 ukaenda diminish moja kwa moja. So kwake sawa, alafu lango lango, so hiyo ni diminish ambayo inakupeleka 6 6 ambayo ni minor 7 chord kwenda 7. So hizi ni thirds, sawa. So nimezoea kufanya more of grace notes. So yeah, God bless you guys. I hope you have umepatapata chords ambazo unaweza ukazitumia ku approach huu wimbo. So there are many approaches, kuna approaches aina nyingi, but for me this is what I do. So God bless you. I hope tutaendelea kuonana kwenye tutorials zinazokuja. Usisahau kusubscribe channel hii pamoja na kualika marafiki kuendelea kujifunza kupitia CJ Music. God bless you.